Kijiri ni kwamba ulimwengu unapoadhimisha wiki ya kuwakumbuka waathiriwa wa ajali za barabarani, mamlaka ya usalama barabarani NTSA imeripoti vifo zaidi ya 3,800 tangu Januari mwaka huu, huku ajali za mwaka huu zikiongezeka kwa 3% ikilinganishwa na mwaka jana. Makumbusho haya yanajiri wakati ambapo wengi wa waathiriwa wakiwa ni watu wanaotembea kwa miguu na waendeshaji wa pikipiki. Mwanahabari wetu Alfayo Kombo na taarifa hii kikamilifu.
Ni maonyesho ya huduma za dharura kutoka shirika la Msalaba Mwekundu wakishirikiana na washikadau mbalimbali ili kutoa uhamasisho na mafunzo kwa wakazi katika eneo la Daraja Mbili, kaunti ya Kisii. Haya yanafanyika wakati ambapo ulimwengu unafanya makumbusho ya waathiriwa wa ajali za barabarani. Eneo hili la Daraja Mbili ni mojawapo ya maeneo hatari. Ajali za barabarani hutokea hapa mara kwa mara.
Instead of recording, do something. Check out for those who are survivors. Check out for those who are in critical conditions. If you went on the scene and there are those who are not even speaking, they are unconscious and unresponsive, that should be your consideration number one. Check them out so that you're able to resuscitate them.
Wanaoshuhudia matukio ya ajali wameombwa kuchukua hatua za dharura kuwasaidia wagonjwa mahututi ili kuokoa maisha wanapotafuta usaidizi wa magari ya ambulensi.
As you're doing that, it's good to encourage those who are found on the scene of accident. Just even talking to them is part of what we call psychosocial support.
Kulingana na takwimu kutoka mamlaka ya NTSA, idadi ya walioaga dunia kupitia ajali mwaka huu imeongezeka kwa 3% zaidi ya mwaka jana. Watumiaji wa barabara wanatakiwa kuwa waangalifu.
Kufikia tarehe 13 Novemba, tarakimu inatuonyesha tukifanya comparison ya 2024 na 2025 tayari tumeshafika 4,000 na watu 77 tukikompea na mwaka huu ambapo tayari ni 4,195. Tayari kumekuwa na ongezeko ya watu 118. Kama hatutachukua hatua miongoni mwetu kubadilisha tabia zetu tukiwa waendeshaji wa magari, pikipiki na pia wale wanatembea kwa miguu, tunaongeza hali hatari, tunapoteza Wakenya wengi.
Hata hivyo, washikadau mbalimbali katika sekta ya uchukuzi wameomba ushirikiano ili kusaidia katika kupunguza ajali barabarani.
Tungetaka barabara zetu muangalie sana, ili kuna potholes nyingi sana. Unakuta saa ingine pikipiki ikiepa wanagongana na gari. Unapotoka Kisii kuelekea mpaka Sotiki, miti imepandwa kando na barabara, unakuta kwamba mwenye kuendesha gari hawezi kuona ile distance, anaweza kuovertake. Kwa hivyo ningeomba KeRRA ambao wanaotusaidia katika sehemu ya usalama barabarani wahakikishe ya kwamba wameondoa misitu ya barabara.
Itaendelea kusalia kuwa jukumu la wenye magari, waendeshaji magari na watumizi wa barabara ili kuhakikisha kwamba wao wanamakinika na kufuatilia kanuni za sheria za barabarani ili kuhakikisha kwamba ongezeko la ajali linapungua hasa wakati huu wa msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Kombo Alfayo nikiripotia TV47 kutoka eneo la Daraja Mbili.